Zungumza mengi ya kimichezo, ametua kutoka Dodoma ambako wamedondosha alama 2 dhidi ya Dodoma Jiji FC. Kaka Pasi, kwema?
Fresh fire wale wote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nimeingia leo alfajiri nikitoka Dodoma kama ulivyonikuta ndugu yenu, nipo nikiwa na afya njema. Namshukuru sana Mwenyezi.
Pole na safari kwanza.
Aisha poa, sema unajua mambo ya shughuli ndio nipo kwenye shughuli hapa Balozi wa Grant. Kwa hiyo mimi nipo ndugu yako pasi na shaka.
Mlienda Dodoma mkiwa na energy kubwa ya kuzitaji alama tatu muhimu dhidi ya Dodoma Jiji FC, na mlikuwa mnajua huu ni mchezo wa mwisho, baada ya huo mnaelekea kwenye Kariakoo Derby. Matokeo ya hapo jana pasi milioni yamewashusha kiasi gani kuelekea dabi, na uliyatarajia matokeo kama yale?
Target naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Target yetu ilikuwa twende Dodoma tukapate alama 6. Mechi na Prison, Mungu alitujalia tulipata alama 3. Mechi na Dodoma Jiji, kwa sababu tangu mechi ya kwanza mimi niko Dodoma sijarudi. Kwa hiyo target tupate alama 6. Lakini mipango ya Mungu na mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili. Tumeambulia alama 1. Kwa kweli sikulizika, lakini ndio football jinsi ilivyo, iko vile. Na kilichonisikitisha mpaka matokeo yanapotokea yale jana, asilimia ya mashabiki wenzetu wengi walikuwa wanatutumia message baada ya kuona pira linavyoonyeshwa lile burudani kwa wote Azam wameonyesha. Sasa kuna matukio ambayo goalkeeper wao yule alikuwa akiyafanya yenye viashiria vya ulonzi na mulonzi, yani kama viashiria vile
Vya ushirikina.
Na sasa mimi nilichokuwa nashangaa, yule watu wanakupigia simu, bwana yule goalkeeper kuna kitu sijui anachomoa golini, sio anafanya nini na nini. Sasa mimi nilichokuwa najiuliza mara mbili mbili, yule kipa hana dini? Sababu kipindi hichi Wakristo tuko na Kwaresma, Uislamu wako na Ramadhani. Sasa yule goalkeeper wa Dodoma Jiji hana dini kwa yale alikuwa akiyafanya? Nikajua mimi labda masiala, nimerudia maklipu yale kwa ninamuona alikuwa ananyofoa kitu alichokuwa amekipachika. Kaondoka nacho. Na ukiangalia hata asilimia kubwa wachezaji wao imani yao off time ule tumeona wamekaa nyuma goli, yani vitu vile vyenye viashiria vya kishirikina. Sasa nikasema tu kumbe tumecheza na timu ambayo haina dini. Awali yote kwa yote ni matokeo ambayo sikulizika nayo. Sikulizika nayo hata kidogo, sikulizika nayo hata kidogo, lakini ndio football jinsi ilivyo. Ufanye makosa uadhibiwe. Lakini sisi Dodoma Jiji walikuja na mbinu mbadala wenyewe walizozijua wenyewe. Wamepata suluhu, wameshangilia kama vile wamechukua kombe la mabingwa wa Afrika. Nikawashangaa. Sasa hawa kukaza kote huku hivyo, kama tuwape tu vile viatu, yani kwamba nyie chezeni tu klabu bingwa mwaka huu, ndio wanakuwa wale wale mpaka nauli ya kupanda aeroplane tena na kwa mtihani. Lakini awali yote nataka niwaambie hasa mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tunapitia nyakati ngumu, nyakati ngumu sana sana sana. Kinachotakiwa tuendeleze dua na sala zetu, na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka ya aina yoyote. Kama watu wanapenda mambo ya ulonzi, waendelee na ulonzi wao, lakini sisi tumweke Mungu mbele na imani tutafanikiwa. Kwa kifupi, mechi ya jana sikulizika nayo kwa matokeo niliyopata, lakini ndio football.
Lakini performance ilikuwaje?
Wachezaji wangu wamepambana. Wachezaji wamepambana. Najua kwa wachezaji wangu wamepambana. Kama mbili zimegonga nondo, tumeziona, tumezishuhudia.
Tino Loemba.
Tumeshuhudia. Na ukiangalia wachezaji wamejituma, wamepambana na baada ya mechi, amini usiamini, Beka wale na wachezaji pamoja na technical bench kwa ujumla wakawa ile hawaamini kilichotokea, yani kutokana na kila mtu alikuwa anajua kwamba mechi tutakwenda kupata alama 3 kwa quality ya wachezaji wetu, mechi 3 4 za nyuma walizozionyesha wachezaji wetu, lakini mipango ya Mungu ndio hivyo. Nachowaambia tu wachezaji wangu waendelee kupambana. Sisi tupo katika kuwasupport wachezaji wetu, wanapambana, wanajituma, unaona wana wachezaji yani wanagongana ile sawa sawa, yani unaona kabisa wanajua Simba tunahitaji kitu cha aina gani. Ukiangalia tele watani wana miaka 4 mfululizo, tulianza si 4 mfululizo, wakaja watani miaka 4 mfululizo ya kuchukua kwa hapa. Hii ni gombania goli, hii ni gombania goli, lakini mimi nina imani kabisa pamoja kwamba alama 5 wametutangulia, tutaanza kufufukia Zanzibar kwa kudura zake Mwenyezi Mungu.
Mtaanza kufufukia visiwani Zanzibar.
Kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, lakini naona kabisa tunakwenda kufufukia Zanzibar. Angalizo basi. Angalizo.
Mechi zote walizokuwa wanatuini unaona kabisa mapungufu yalikuwa yako upande gani. Hilo wana Simba kwanza tulizingatie. Yale mapungufu ambayo wao walikuwa wanatuadhibia sisi kwa kutumia dakika zile 90. Kwa hiyo nachoomba wana Simba wenzangu, na sisi tuwe makini sana yale mapungufu na yasiwepo tena, na sisi tukapate matokeo.
Mapungufu ya aina gani Pasi Milioni?
Sana sana kwa mfano ukiangalia walikuwa ni waamuzi, ilifikia hatua mpaka waamuzi ilikuwa wametoka hadi nje, tumeshuhudia. Yani quality ile ya waamuzi iamue tu kuchezesha ule mpira ile kisawasawa. Ichezeshe yani ichezeshe ule mpira unavyotakiwa. Kwa hiyo ili sisi sasa mashabiki waamuzi wachezeshe mpira ile kisawasawa, inabidi sisi tuendeleze dua na sala kuwaombea waamuzi wasije wakafika pale uwanjani wakaanza kukengeuka, wakapata yani kama ibilisi kama akawa wamewavaa. Baada ya kuchezesha football wakawa wanachezesha football kiibilisi ibilisi. Kwa hiyo watoke kwenye kuchezesha football kwenye kiibilisi, kukandamiza upande mmoja, wachezeshe fair. Kwa nini sasa hivi sisi mashabiki inatakiwa ni kumweka Mungu mbele, kuzidisha sana maombi. Mimi baada ya mechi ya jana na Dodoma Jiji na mazingira niliyoyaona, mpaka nikawa najiuliza baadhi ya wachezaji wa Dodoma Jiji hawa wana dini kweli? Sasa mimi kwa kumtanguliza Mungu wangu mbele, leo Alhamisi, kesho Ijumaa, mpaka Jumamosi nafunga kavu.
Unafunga kavu.
Kavu siku tatu na nimeanza leo, ndio maana yake nafunga kavu kwa siku tatu, sitokula kitu cha aina yote kwa muda wa siku tatu.
Kavu. Kuelekea dabi.
Nitaanza kula mimi Jumapili alfajiri, Jumapili alfajiri wakati najitayarisha kuelekea
Siku ya dabi Zanzibar.
kanisani kwanza, ambapo nitakuwa nimetimiza miaka 13 na miezi 10 na Jumapili.
Kanisani kwanza. Moja.
Kuanzia leo nimeanza, leo nafunga kavu, sifuturu chochote, nakuwa niko hivi hivi. Kwa hiyo pamoja naona kabisa kufunga si mchezo, naona ile shughuli yake naiona, yani hapa mpaka naona kama wenge, lakini najua ndio jinsi ya kufunga.
Sio kazi rahisi.
Nitafunga siku tatu kavu. Target na nia kuiombea timu yangu tukamfunge mtani. Na imani kwa kudura zake Mwenyezi Mungu, naona kuna kitu kama ananionyesha, kama kaniambia, kama naona nifunge siku tatu.
Yatajirudia Dodoma.
Ya Dodoma kujirudia tena, shetani anakuwaga mara nyingi anashindwa na analegea. Kwa jina la Jesus. Kwa na imani wale walituini tu kwenye mambo yale ya mulonzi na mulonzi, ndio yale kama uliona wamechomoa kile, wamechomoa kile. Sasa vile vyote vitu vyote vile vitashindwa na vitalegea. Mimi na imani kabisa kama nilivyosema, siku tatu nafunga. Nilitaka niwasiliane na rafiki yangu Kisugu Mikoi, nikawa naona apokee simu, nikajua labda atakuwa kwenye mambo mengi, labda alikuwa kwenye dua, naye anapiga dua kwa ajili hiyo hiyo kuiwekea heshima timu yetu ya Simba Sports.
Ametinga. Umezungumzia kuhusiana na masuala ya marefari. Dabi iliyopita ilifikia hatua marefari wakaletwa kutoka nje ya Tanzania. Itakuwa ni wazo zuri tena sasa hivi marefari wakaletwa kutoka nje ya Tanzania?
Kwangu mimi binafsi sipendelei hicho kitu kwamba labda ionekane kwamba tukachukua refa kutoka nje. Kinatakiwa tu waamuzi wetu yani wawe na uchungu wa kujiuliza mara mbili mbili. Mashindano ya AFCON tumeona tumeshindwa Tanzania, pamoja kwamba ligi yetu iko bora kupeleka waamuzi japo watano, hilo tumeshindwa. Kwa sasa wao waone uchungu, da sisi inakuwaje? Kwani sisi lini? Ujue Mungu akijalia 20 na 27 tuko nchi tatu, ujue tuna nani?
Na mnahozi.
Tunacheza, umeona eh? Sasa wale waamuzi wanapatikana vipi? Kwa hiyo mienendo ya waamuzi wetu ndio itakayowapa nafasi ya wao chani na sisi hapa 20 nani AFCON 27 tuwe na waamuzi wengi wazawa hapa kwetu sisi Tanzania.
AFCON.
Hilo mimi ndio ninalotegemea. Kwa nini sasa tutakuwa na waamuzi wetu wengi? Kutokana na jinsi watakavyochezesha mpira kifea. Hicho uwezo wanao wa kuchezesha kifea, nia wanazo na sababu wanazo.
Wanayo.
Waamuzi wetu mimi nawakubali, lakini tu mara nyingi wanakuwa kama ibilisi.
Anawapitia.
Anawapitia ibilisi, shetani huwa kama anawapitia mbele ya safari. Kwa hiyo wakae waelewe, tunaenda kucheza mataifa Afrika.
AFCON 27, sisi ndio wenyeji na Uganda na Kenya. Nataka Kenya, Uganda na sisi. Sisi tuwe na waamuzi wengi. Kwa hiyo mienendo yao wakae waelewe, CAF sasa hivi wanawaangalia.
Wanawatazama.
Wanawaangalia. Kama ndo wewe uchezeshi vizuri, CAF hujua wakupeleki pale. Hilo wakae waelewe. Na unapokwenda CAF pale kwenye mashindano kama yale ya AFCON, dunia inakuona, dunia inakuelewa. Unakwenda kwenye zile hadhi ambazo zinatakiwa za kuwa marefu wale wenye hadhi yao. Kwa hiyo wawe makini, hilo mimi ndio ombi langu, lakini na imani kabisa wazawa wakiamua kuchezesha mpira kisasa, uwezekano huo upo kuliko tukachukue nje. Wao kwanza tunapochukua waamuzi kutoka nje, kwani wao wenyewe hawaoni aibu? Yaani mimi najiuliza, tunaenda kuchukua waamuzi nje, hawa waamuzi wa ndani kwani wao hawaoni aibu? Ni fezea. Yaani mtu mpaka anaenda kuchukua nje ni aibu. Sasa huko na mtu wako ndani mpaka wewe unaamua kwenda nje, inaonekana hapa huyu wa ndani ameshindwa ile kukizi vigezo na masharti kuzingatiwa mpaka unakwenda nje.
Nje.
Japo changanya changanya, Bwana Yesu amekataza.
Amekataa.
Amekataa. Kwa hiyo tunachowaambia tu waamuzi wetu wasimamie sheria 17 za football. Haya mambo mengine wamweke Mungu mbele, wawe na hofu na Mungu. Mchezo wa mpira unaumiza, mtu akapate matokeo kwa uwezo wa wachezaji. Kwa mfano ukiangalia dirisha dogo Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio timu pekee tumesajili wachezaji wenye quality hali ya juu. Kwa hiyo wengi wanataka kuangalia wachezaji waliokuja hapa wenye quality hali ya juu. Na ukiangalia nchi nyingi zinataka kukopi na kupesti kupitia Simba Sports. Almasi tumeona wamechukua wachezaji wetu wengi tu ambao walikuwa kwenye timu yetu. Target ni kutaka kuibomoa timu, lakini timu mdogo mdogo kama tuondoki ndo tunaondoka, ndo tunarecover hiyo. Kwa nachoambia wana Simba zangu, sisi kilichobakia ni dua. Tukiweka dua na sala, hata wale waamuzi wenyewe, hata wale shetani atashindwa na atalegea, waamuzi watachezesha fair. Waamuzi waone haya, waone aibu.
Waone aibu. Hapo jana tumeshuhudia moja ya tukio ambalo sasa hivi linazungumzwa sana, ni kuhusiana na Selemani Mwalimu kumfanyia mwenzake kitendo ambacho sio cha kiungwana. Wanapiga chapuo, wengi wanaona anastahili kupewa adhabu kabla ya kuelekea Kariakoo Derby. Unalizungumziaje ili pasi milioni?
Kwanza wao wasione tu Selemani Mwalimu. Kuna mmoja pale kamkunja mwenzake akataka kumtia makofi.
Nani?
Hamjaona nyie, hamwezi kuona hivyo vitu. Yaani nyie mara nyingi mnaonaga upande wetu. Jamani, sio kuliwe kwa mwali, kwa kungu nako veve kuliwe. Nyie mnang'ang'ania kwa mwali, kwa mwali, kwa kungu, kuliwi. Wengi wanaangalia kwa Selemani Mwalimu. Kwa Selemani Mwalimu.
Mwalimu.
Kwingine huko jamaa kamkunja live bila chenga.
Wapi sasa pale?
Kama kataka kumpigile kama yani kitu ambacho maandiko yametuambia, toa boriti kwenye jicho lako ndipo kisha utoe kibanzi kwenye jicho la mwenzako.
La mwenzako.
Mimi ni muumini wa kusimamia sheria. Kama mtu anafanya tofauti, adhabu inafuata mkondo wake, sio tena iwe pande mmoja.
Pande zote.
Sheria ni msumeno, mwanganyo mwanganyo mwanganyo, kote kote iende. Nyie mmebezi tu huku tu kwa Selemani, huku kwingine mbona amuoni tena, yani live bila chenga kwamba hii tena iko. Sababu ule ni mchezo wa mpira wa miguu, sio tena mchezo wa kushikana kutaka kumtia mwenzako ngumi, hiyo inakuwa tayari sio football. Football ni mchezo wa mpira wa miguu. Pale mpira upo na mkunja mwenzako, yani ni viashiria kwamba vya kuhatarisha amani ya mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo ninachosema, sio muumini kwamba nifurahie kwamba ukafanya kosa hili, huyu kafanya kosa hili. Mtu anapofanya makosa aadhibiwe, lakini isiwe upande mmoja
Iwe balance kote.
kote kote. Narudia, sio kulike kwa mwali, kwa kungu nako vivyo naye kulike. Sio onekana upande mmoja. Mimi nimeangalia tu watu wako upande mmoja. Huku kwingine kama waoni. Sababu ukiangalia Selemani Mwalimu ni damu tayari ilishachemka. Selemani Mwalimu damu ilishachemka.
Imeshachemka.
Na jamaa akamwekea hivi kama kutaka kumkera. Selemani Mwalimu naye akarudisha.
Akakereka.
Tofauti na yule ambaye hakuguswa yeye wala kuchezewa yeye faulo. Kalazimisha yeye kujifanya yeye kama ndo polisi. Kwamba polisi kamata, kidevu kinawasha. Sasa tusifike hivyo, yani sheria iwe balance Balance, isiwe yani inakuwa huku hivi huku hivi afu huku maneno mengi huku, hatuishi staili hiyo. Hatuishi staili hiyo. Kama huku kuadhibiwa beki tumemwona ule adhibiwe na Selemani Mwalimu naye adhibiwe forward. So iwe huku na huku hapana, hiyo pana. Iwe bani yani kosa, Mungu kosa.
Kosa.
Yeah.
Mnaelekea kwenye Kariakoo Derby na haya mambo yameendelea kujitokeza sasa. Inaweza pia likamkuta rungu tuseme Selemani Mwalimu. Huku kuna taarifa kuhusiana na Jonathan Sowah kufukuzwa kwenye kambi ya Simba. Amuoni kwamba mtakuwa na pengo hasa eneo la ushambuliaji ambalo jana tumeshuhudia nafasi zimetengenezwa lakini zimeshindwa kutumika vyema kuelekea Kariakoo Derby?
Au ukiangalia kwa formula Simba Sports tunavyocheza sasa hivi kutakuwa hakuna pengo kivile, kwa sababu kuna kwa forward tulizokuwa nazo hizi. Kwa forward tulizokuwa nazo na formula ambayo tunacheza nao sisi Simba Sports. Ukija kuangalia forward hao tulikuwa nao wawili, magoli aliyofunga huyu ana goli 4, huyu ana goli 3. Wana goli kama 7. Lakini ukiangalia maviungo nini ndo Simba sisi ndo na mabeki ndo asilimia kubwa sana wanapata magoli. Kwa formula ya Beka mwalimu wetu na technical bench kwa ujumla, kwa formula iliyokuwepo pale mbele anaweza akasimamishwa mtu yote na akapata matokeo. Kwa sababu sisi tunapiga zile pasi mpaka hatua 6. Ukipata pasi hatua 6 unafunga, ndo Simba Sports. Kwa hiyo utategemea tumeenda na mfumo wa aina gani. Kwa mimi binafsi sioni pengo liko kivile. Naona kama pengo ambalo litakuwa kama mtu kaeka jino la bandia. Kwa hiyo pengo
La Jonathan Sowah unalizungumziaje?
Aisa kata Jonathan Sowah ndio nitaka nielekee huko, kwa sababu Jonathan Sowah ni mchezaji wetu wa Simba Sports. La Simba Sports ni timu ya uweledi wa nidhamu. Sasa sijajua tatizo lilikuwa ni nini. Haya mengine nitawaachia viongozi kwa sababu siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika nacho kilikuwa kwa vipi. Haya mengine nachoambia tu mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tutulie, shaka tuondoe na tuendelee kula mtoli. Nyama zipo chini. Mambo mazuri mengi yanakuja. Mambo mazuri mengi Yanakuja pasi na shaka yote.
yanakuja.
Nachoambia tu wana Simba tutulie, tuendeleze dua na sala zetu na imani kabisa tutafanikiwa. Wana Simba kona zote zile, hata kwa hapa juzi nilipokuwepo Dodoma, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua tena ukishajulikana julikana pale panaitwa Arena Lounge. Wale wamenipa ubalozi. Nimekuwa balozi na kushukuruni sana wanahabari nyie. Nimekwenda Dodoma na nilichogundua ukienda Dodoma kabla pale nani kama hujafika Arena Lounge pale hujaiona wewe Dodoma. Dodoma watu wote kwa watakuwa na, lakini namshukuru Mungu nimekuwa balozi pale. Kwa nachoambia tu wana Simba zangu kona zote, sisi kilichobakia ni dua tu na sala.
Tumalize na hili kabisa pasi milioni. Mtani wako hapo jana nyie mkiwa mmedondosha alama 2. Mtani wako amechuma alama 3 lakini na goli 5. Haijakushtua? Uliona moto wa mtani wako?
Pila kwa kifupi sikuangalia muda ule wakati wanacheza watani, mimi nilikuwa tayari nipo kwenye Uwanjani.
uwanjani.
Kwa hiyo nimeona nikaona JKT wale wakiingiaga kwenye mfumo kwenye timu zetu kubwa hizi zinawakuta, sisi tushapiga mpaka 8 nafikiri wale 8 7 tushapigaga kwa kiingia kwenye mfumo siku hiyo.
chuma 5
Na ukiangalia JKT sasa hivi tangu baadhi ya wachezaji wao watoke bado hawajakaa kwenye lele. Ukiangalia walikuwa na kipa Yakobo, ukiangalia walikuwa na beki Nangu na baadhi ya wachezaji wengine, naona kama bado hawajakaa ile JKT, sababu kwa kipigo walichokipiga unajua jinsi wao wenyewe walivyoingia. Ukiingia na hizi timu kubwa, ukiingia kichwa kichwa yanakukuta. Wameingia kichwa kichwa.
Zimewapa nguvu wao kuona kwamba nyinyi Simba kwao si lolote baada ya kuwatandika mara ya 6 mfululizo. Hata hii kwao ni nafasi kubwa ya kuwafanya wapige, kwa sababu wanaona wana kikosi cha kumtandika JKT goli 5, basi na nyie zinafuata.
Nachowaambia wana Simba wenzangu, hakuna mechi tunayetolea macho kama hii, na tunakwenda kufufukia Zanzibar kwa kudura zake Mwenyezi Mungu. Asilimia kubwa wana Simba, mechi yetu na Dodoma Jiji tulikuwa tunachukulia kama mechi ya kawaida. Akili yetu yote ilikuwa kwenye mechi hii.
Ya dabi ya Jumapili. Kufungwa mara 7 na watani iwe mara 7 itakuwa yani inaumiza sana. Sababu itakuwa inaumiza sana. Kwa hiyo tumejipanga, tuko vizuri kweli kweli, tofauti na watu wanavyotarajia. Tutawapokea kwa kadiri watakavyokuja. Tumejipanga, tuko vizuri tena kweli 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 kweli. Na kwa nini tumejipanga? Nilikwambia nafunga kavu siku 3.
Siku tatu.
Ni moja ya kumwomba Mungu wangu nipate matokeo. Kwa hiyo nachoambia wana Simba zangu, mwenye imani yake yoyote kwa kipindi hichi cha Kwaresma na Ramadhani, tumuombe Mungu tupate matokeo. Hiyo ni mechi ya kuitolea macho kweli kweli, sio mechi ya kuidharau, kuchukulia hapana. Hii ni mechi yetu, tutaingia full mass nondo, na mimi Mungu akinijalia nitakuwepo pale saa 2:15 nipo, pasi na shaka ya aina yoyote ile.
Asante PASS Million.
Hapa moja pamoja paka wajengewi banda.
Asante.